Tunaokolewa. Sasa tunapookolewa lazima tudumu katika imani. Mungu wetu anampenda mtu anayeamini na anatujua kuwa tunaamini. Sasa hapa katikati tuna safari ya kuiendea sikukuu moja muhimu sana ya Pentekoste. Lazima yafanyike matengenezo. Lazima ufanye matengenezo ya kiimani ndani yako. Ni wapi ambapo umemwekea mipaka Mungu? Aidha kwa uoga wako, kwa sababu kilichowafanya wale watu wanung'unike ni uoga wao. Walipoambiwa kuna majitu, sisi ni kama panzi, wakaanza kunung'unika. Wakamsahau yeye aliyewatoa kwa Farao, wakamsahau aliyewavusha mahali ambapo hapakuwa na miguu ya farasi iliwahi pita. Mungu akasema sasa hawa lazima niwaue. Kwa hiyo lazima ufanye matengenezo kila inapoitwa leo katika swala la kuamini. Fanya matengenezo. Sehemu gani humwamini Yesu? Hata kama upo kanisani na amekuokoa na mambo mangapi, lakini bado kuna mahali huna imani naye, utakufa mapema. Soma tena hapo, tumalize hiyo sehemu, twende sehemu nyingine. Nini? Aliwafanyaje? Mungu hapendi mtu asiyeamini. Hapendi. Kwa lazima ufaulu katika swala la kuamini. Hiyo tunazungumzia matengenezo. Namba 2, tunazungumzia kulinda nafasi yako katika Yesu. Kila mmoja katika Yesu ana nafasi yake. Ndani ya Yesu kila mtu ana nafasi. Yesu alisema kuna makao mengi, kwa kila mtu ana nafasi yake. Lazima ulinde nafasi yako. Ni kama kwenye familia mmezaliwa watano, mnahesabika kwa namba. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake hapa. Ndani ya Yesu kila mtu ana nafasi. Kwa hiyo lazima uilinde nafasi yako. Lazima ulinde cheo chako. Lazima ulinde kibali chako mwenyewe. Hili ni jambo muhimu sana kulielewa, kwamba mimi ni nani. Mimi ni nani katika Yesu? Mimi ni nani mbele za Mungu? Mimi ni nani? Mbingu zinanihesabu kama nani? Mungu ananiona kama nani? Yesu ananiona kama nani? Hayo ni maswali muhimu ambayo lazima yawe kwenye ufahamu wako.
Sana. Sasa tutaangalia tukio moja kubwa kibibilia. Nataka tu kila mmoja baada sasa ya kufanya matengenezo lazima ulinde, lazima ulinde, lazima ulinde. Lazima ulinde kwa gharama yoyote nafasi yako, sehemu yako. Na hili litakusaidia wewe kuendelea mbele, kutokukubali mtu yeyote akuyumbishe. Tuje hapa katika waraka wa pili wa Petro. Kuna mambo machache hapa. Na hii itakusaidia. Sura ya kwanza ina maneno machache, mstari wa 16 unasoma, maana hatukufata hadithi zilizotungwa kwa welevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Anajaribu kuzungumza na kanisa. Maana hatukufata hadithi zilizotungwa kwa welevu. Hili ni vizuri kulielewa. Kwa nini watu wengi wanaanguka? Kwa sababu wanafikiri Biblia ni kama habari tu zilizotungwa au habari za Yesu zimetungwa tu kwa ujanja ujanja. Hapana. Sio habari zilizotungwa, ni ukweli. Sasa unapoendelea katika safari yako ya wokovu, unaweza ukakutana na mambo mengi katika hiyo safari yako, unaweza ukakutana na mambo mengi. Sasa basi, unatakiwa kukumbuka jambo hili. Habari ulizoziamini si habari za kutungwa. Yesu sio habari ya kutungwa. Jehanamu sio habari ya kutungwa ili kuwatisha watu. Mbingu sio habari ya kutungwa. Hii itakusaidia sasa kulinda thamani yako, kulinda heshima yako, kulinda nafasi yako katika Yesu. Hili jambo lazima ulifahamu. Litakusaidia sana kushinda kelele za wasioamini, kwa sababu ziko kelele nyingi kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Si habari zilizotungwa, si habari zilizotungwa. Si habari zilizotungwa.
Yuda sura ya kwanza hiyo hiyo mstari wa 6 unazungumza na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe. Malaika wasioilinda enzi, wasiolinda nafasi zao. Baada ya matengenezo, nilisema pointi ya pili ambayo tunaiangalia ni kulinda nafasi, ni kulinda heshima yako katika Yesu. Fanya matengenezo daily katika habari ya kukagua kuamini kwako, kwa sababu aliwaokoa kisha akafanyaje? Akawaangamiza baadaye wasio.